Mm.
Hawa wanangu walikuwa wadogo, basi ndio nilikuwa nawatumia.
Mm. Nilikuwa nawatumia.
Wao wanaimba sasa, wakati kinanda hiki kiko pembeni, wao wanaimba, huyu anaimba sauti ya kwanza, huyu anaambia imba ya pili, ya tatu, nakuta safi kabisa.
Mm. Mm.
Nipo hapa na kaka yao, huyu anaitwa Mwalimu Florian Mwarabu, amechukua jina la babu.
Mm. Ah, huyu ndo Florian Mwarabu.
Huyu ni mwanangu, anaitwa Florian Mwarabu.
Mhm. Mm.
Amechukua jina la baba.
La baba. Eh, ambaye yeye ni babu yake.
Unanipata eh? Ambaye yeye babu yake.
Mm. Mm.
Unanipata eh? Huyu yuko Dar es Salaam, anamfahamu fahamu, na yeye alikuwa mwalimu pia.
Okay. Okay.
Tena ni mwalimu wa Kifaransa huyu.
Mm.
Comme ça va, ça va bien.
Mm. Comment ça va?
Bonjour, comment ça va?
Bonjour.
Ni mwalimu wa Kifaransa, namjua huko Dar es Salaam.
Mm.
Na alafu kuna wengine hapa watoto wake.
Mm.
Kuna wengine hapa watoto wake wanaye.
Mm.
Basi hawa wote hawa walikuwa wananishirikisha wakati huu niko Dar es Salaam kuweza kuendelea na utunzi wa nyimbo.
Mm. Mm.
Alafu huyu ana mwanae anapiga kinanda sasa.
Mm. Oh.
Mjukuu wangu sasa mimi.
Ah, mimi ni mjukuu. Mm.
Anaitwa Paulo Mwarabu.
Mm. Mm.
Yuko Dar es Salaam huko.
Mm.
Ni mjukuu anapiga kinanda vizuri kabisa.
Mm.
Kwa hiyo basi wanarithi, mimi babu yao sipiga kinanda sijui, lakini wajukuu wanapiga.
Mm. Mm.
Mimi sana sana natunga tu nyimbo, au sio?
Ndio.
Kwa jina naitwa Andrew Pasco Mwarabu, ni mtoto wa tatu wa mzee au mtunzi wa nyimbo za Injili takatifu za Roman Catholic, mzee Mwarabu. Kama mlivyomsikia kwenye historia yake tulipokuwa wadogo, pia sisi ilikuwa ni watoto, tulikuwa watoto bado wadogo, na alikuwa akitushirikisha sana sana kwenye kuimba. Sisi tulikuwa hatujui anachotafuta ni kitu gani, lakini sana sana tulikuwa tunamuona anatuita kwa pamoja. Ilikuwa nyakati za jioni, tumetoka shuleni, tumerudi nyumbani. Sasa mida ya jioni kuanzia saa 10, saa 11 unakuta tunaitwa. Tulikuwa hatujui nini anafanya, lakini tulikuwa tunaona tunashirikishwa kwenye kuimba. Kile ambacho alikuwa anakitafuta, tulikuwa bado wadogo, tulikuwa hatujui ni kitu gani anakitafuta, lakini sisi sasa tunaitwa kuja kuimba, na tulikuwa tunaongozwa kila mtu na sauti yake, ya kwanza, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Lakini tulikuwa hatujui anachotafuta kitu gani, lakini sisi tulikuwa tunakuwa kwenye michezo. Sasa mida ya jioni inakuwa kwenye uko na wenzako kwenye mpira. Basi ukisikia unaitwa huku, basi unajua huku unaitwa kwenda kuimba tu. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli kidogo kuelewa ni nini anakitaka. Sisi tulikuwa tunataka tu ule muda wa kwenda kucheza ni kucheza tu. Lakini ndio hivyo kama alivyoongea, tulikuwa tunaweza kushirikiana kwenye huo kipindi hicho cha, yani muda huo wa kuimba. Na tulikuwa tunaimba, lakini tulikuwa hatujui nini hasa anachokitafuta pale. Tulikuwa bado wadogo. Sikumbuki, lakini nahisi ni ya tatu labda. Nahisi ni ya tatu. Ilikuwa muda mrefu kidogo, sikumbuki, lakini nahisi ni sauti ya tatu. Lakini kwa sasa hivi tena ukiniambia niimbe kwa sasa hivi hata sikumbuki naweza nikaimbaje. Wimbo ambao naweza nikaukumbuka kwa sasa hivi ni Mshukuruni Bwana. Mshukuruni Bwana. Ni wimbo ambao ndo nakumbuka. Naukumbuka vizuri, tulikuwa tunaimba. Mshukuruni Bwana.
Mshukuruni Bwana Mungu kwa kuwa ni mwema, Kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, mshukuruni Bwana, shukuruni Bwana Mungu, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Mshukuruni Bwana, shukuruni, mshukuruni Bwana Mungu, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuruni, mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana Mungu, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Kwa majina ninaitwa Renfrida Daniel Mwarabu. Mimi ni mtoto wa kaka yake huyu mtunzi wetu. Sisi tumemzoea kwa jina maarufu Kocha, Mzee Pasco Florian Mwarabu. Katika kipindi cha kutafuta maisha tulikuwa tunaenda pale kwake alikokuwa anaishi. Kwake ndipo tulipokutana na huu utaratibu wake wa kutufundisha nyimbo wakati anazitunga. Kwa hiyo tulikuwa tunafarijika sana. Yeye anapokaa anatufundisha kwanza sisi kuimba, anatuimbisha hapo. Kwa kweli, kwa sababu nilikuwa mdogo siwezi kukumbuka kwamba nilikuwa naimba sauti ya ngapi. Ila tulikuwa tunaimba na tuita watoto wote tunaimba hapo vizuri. Anapolizika anaturuhusu. Kwa upande mwingine niseme kwamba kwa kweli kwa upande wangu nimefarijika sana, kwa sababu katika kuimba huko unajikuta unatafakari hayo mambo ya kwenye Biblia, kwa sababu anapokuimbisha hapo wewe unakuwa umesha ya nakili. Kwa hiyo hata ukiwa peke yako unaosha vyombo, unapika, unafanyaje shughuli yoyote, unajistukia tu unaimba hizo nyimbo alizokufundisha. Kwa kweli nilikuwa najiona kwamba ni tafakari moja nzuri sana katika uimbaji. Jambo lingine pia tunapenda kumshukuru baba yetu kwa sababu ametufanya tufahamike karibuni Tanzania nzima. Nikichukulia mfano, mimi niliwahi kusoma Mwanza. Huko Mwanza unaweza ukawa katika utambulisho, labda kuna mmekutana watu wengi mnajitambulisha. Kwa majina naitwa Renfrida Mwarabu. Ukishuka hapo unakuta unafuatwa na watu. Wewe unasema unaitwa Renfrida Mwarabu, unatokea Morogoro. Hebu tuambie, kuna mtunzi huyo anayeitwa Paskari Mwarabu, ni nani yako? Mimi nawaambia ni baba yangu. Kwa kweli tunafarijika, tunakuwa kama nyumbani, kwa sababu wanatupa ule upendo wa karibu, kwa sababu wanajua tuko na mtoto wa Mwarabu. Na wakati huo sasa ndo inakuwa ni njia mojawapo, ukitoka kule unakuja na bahasha yako ya kuja huku kwa kocha, Bwana Mwarabu, sisi tunaomba nyimbo 1 2 3. Ukirudi huko unarudi na hizo nyimbo zao wanazohitaji. Kwa hiyo pia tulikuwa kiunganishi kizuri kwa baba na hao watu wa sehemu mbalimbali. Tunamshukuru sana baba kwa kweli kwa hayo aliyojaliwa. Mimi sauti yangu ni sauti ya pili. Naimba sana sauti ya pili. Wimbo ninaokumbuka ambao hata leo nimetoka kumkumbushia hapa kwamba ilikuwa napata shida katika kunifundisha kwake, ulikuwa ni nafikiri wimbo wa mateso ule. Mateso hayo ye Bwana. Nakumbuka? Ni kwa ajili yetu, sisi ndiyo wazambi, utuokoe Bwana. Mateso hayo e Bwana ni kwa ajili yetu, sisi ndiyo wazambi, utuokoe Bwana. Kwa kweli huu wimbo niliupenda, hayo maneno yake yanagusa moyoni, isipokuwa wakati baba ananielekeza katika kule kupanda na kushuka kwa hiyo sauti, Mimi ilifika mahali kidogo kama nakwama. Kwa hiyo nikawa nafanya, yani mimi mwenyewe nilikuwa najistukia tu nafanya kitu tofauti na inavyostahili. Kwa mfano ilikuwa hivi, sisi ndio, alikuwa nataka ipande kidogo, sisi ndio Azam. Kwa hiyo mimi nikafikiri nikiinua kichwa ndio sauti ile itapendeza. Nikawa nafanya sisi ndio dhambi utuokoe Bwana. Sasa yeye akawa ananiambia usiinue kichwa, imba hivi na hivi. Lakini mimi nikafikiri kwamba ile nikiinua hivi ndio sauti itapendeza zaidi. Lakini mwisho tulifika vizuri, nikamuelewa vizuri, tukaendelea vizuri.
Kichwa kinainuka lakini nota hainuki.
Sawa sawa.
Kichwa nainua sawa, lakini ile nota ile hainuki.
Sisi ndio.
Mateso hayo e Bwana ni kwa ajili yetu, sisi ndio wa dhambi, rerere fasomire utuokoe Bwana. Sasa pale sisi ndio wa dhambi walikuwa wanapata shida. Sisi ndio wa dhambi, rerere fasomire fa mi do mi re re. Ndio hizi nyimbo za kienyeji hizo zinawapa tabu kweli, maana mwenye muziki mtu watu wamezoea muziki ya kizungu ya bungati nini.
Nyimbo za zamani nzuri sana.
Sasa hizi melodia za kinyumbani hizi inakuwa kazi kidogo. Asante. Sasa kwa hiyo tuimbe.
Ndio tuimbe.
Mateso twende. Mateso hayo e Bwana ni kwa ajili yetu, sisi ndiyo wa dhambi, utuokoe Bwana.
Mateso hayo e Bwana
Sasa mtaimba nyinyi sauti ya kwanza, alafu mimi nitaweka sauti yangu ya tatu. Sasa nikiweka ya tatu usije ukabadilika na wewe tena ukanifuata mimi.
Sawa sawa sawa.
Sawa. Mateso hayo twende. Mateso hayo e Bwana ni kwa ajili yetu, sisi ndiyo wa dhambi, utuokoe Bwana.
Mateso hayo e Bwana
Rudia tena. Mateso hayo e Bwana ni kwa ajili yetu, sisi ndiyo wa dhambi, utuokoe Bwana. Yuda anakubusu, salamu ewe Rabi, ndiyo kwake ishara ya kukutoa Bwana. Mateso hayo e Bwana ni kwa ajili yetu, sisi ndiyo wa dhambi, utuokoe Bwana. Kipindi cha Kwaresima, kipindi cha Kwaresima safi kabisa umepata wimbo.
Jina langu ni Florian Daniel Mwarabu. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya mzee Pasco Mwarabu na huyu Daniel ni kaka yake. Mzee Pasco Mwarabu yeye ni mwimbaji na ni mtunzi wa nyimbo zetu nyingi za Kikristu. Kwa kuwa naye, nilikuwa naye mwaka 1978 ndio nilifika Dar es Salaam, wakati huo nikitokea Kasita ambako nilikuwa nasoma Kasita Seminari. Sasa wakati tuko pale, hizo anazosema melody wakati mwingine zilikuwa zinamjia usiku. Nakumbuka mara mbili au mara tatu hivi alikuwa anaamka usiku kwenye saa 7, saa 8, halafu anaanza fa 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 mi re fa, anaandika kwenye kikaratasi do mi fa mi re fa ro so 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 so. Basi anaandika alafu anaenda nakaa. Kwa mfano kuna siku ilikuwa saa 6 usiku, baadaye akaamka tena kwenye saa 8. Vikaratasi anavichana tu hivi vidogo. Kwa hiyo anaandika do mi so fa mi re nini, anaandika andika na nini basi. Sasa ikifika asubuhi akirudi kutoka kazini ndio anaanza sasa kuunganisha vile vinani vile na kupata, nafikiri ndio melody ambayo alikuwa anajaribu kuipata katika kupata wimbo wake wa sahihi. Sasa nafikiri kwangu ilikuwa kwa nini anaamka usiku? Kumbe nafikiri ni ile kumbukumbu inayomjia kwa kipindi hicho Kwamba atengeneze muziki katika nani hii, ndio anajaribu kuweka katika vile vikaratasi. Kwa kuna wakati utakuta vipande vipande vya karatasi viko vingi, lakini baadaye anakuja anaviunganisha vizuri na unakuja kupata huo wimbo. Pamoja na hayo, mzee Pasco alinisaidia pia katika, kwa sababu nilikuwa napenda pia muziki, na wakati niko shuleni Kasita Seminari, mimi niliendelea na muziki na alikuwa ananifundisha jinsi ya kuweza kuconduct. Nilikuwa choir master Kasita Seminari kwa miaka hiyo nikisoma kule. Basi kwa jinsi hiyo tukawa tunaendelea, na nilikuwa mwanakwaya mzuri na choir master mzuri, na tuliweza kushirikiana na wenzangu vizuri katika kumsifu Bwana na kumtukuza Bwana. Ni kwamba tupo naye, na kama ndugu yangu aliyepita anasema kwamba ukisema tu mimi ni Mwarabu, mpaka nafikiri mwezi uliopita kuna mama mmoja ambaye naye anafanya naye kazi akaniuliza, hivi yule Pasco Mwarabu wa Morogoro ni ndugu yako? Naambia ndio, yule ni baba yangu. Ile Florian, watu narifaa kwenye ile Florian ambayo ni jina langu mimi, ambayo wao ndio jina la baba yao. Kwa kweli tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hiyo, na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuendelea kumtukuza na kwa kutumia mzee wetu kwa kuimba. Nakumbuka kuna padri mmoja alikuwa anasema kwamba ukisali na kuimba unasali mara mbili. Ukisali na kuimba unasali mara mbili. Kwa hiyo sisi tulikuwa nayo hii. Sasa wakati niko Dar es Salaam, nafikiri kuna wimbo mmoja ambao nilijifunza kwake, alinifundisha, na nakumbuka kuna siku tuenda mpaka St. Joseph katika kuanza kujifunza. Ule ulikuwa wimbo wa matoleo. Nakumbuka sana. Tupeleke zawadi, tupeleke kwa Bwana, tupeleke zawadi, tupeleke kwa Bwana,
vyote ni mali yake,
tumrudishie Bwana kwa wema na upendo, tupeleke kwa Bwana.
Safi.
Basi huo kwa kweli ni wimbo ambao naukumbuka sana, na nilikuwepo na alinishirikisha katika kuimba kwa kweli. Kwa hiyo nasema asante na tunaendelea kumtukuza Mungu.
Amen.